A couple in Nairobi has given up hope of expanding their family after losing 5 babies moments after birth. The couple, who already have one partially paralyzed child, says that they had long hoped for more children but have now decided to stop trying to conceive, fearing for the mother's life and emotional well-being. Our reporter Elizabeth Atieno visited the family and filed this report.
In Nairobi's Babadogo area, we meet Kelvin Odhiambo, a man in despair but clinging to hope. He and his wife have lost 5 children, some just weeks after birth, and in some cases only hours.
Hii kitu ilikuwa inasumbua kabisa. Kwa nini? Na mamake akijaribu ili apate mwingine at least anaweza mtolea hii machozi, bado anakufa. Hii kitu ilinisumbua kabisa.
It all began in 2017 when he married his wife. They were blessed with their first child in July of the same year. They traveled to Nyanza for the December holidays and returned to Nairobi in January 2018. But 2 weeks later, their firstborn developed health complications that went undiagnosed. Today, their child, who is 8 years old, is paralyzed and epileptic.
Walikuwa wanasema yuko na sickle cell, but tena kumrudisha huko wanasema sasa hana ugonjwa yote. Kwa sasa kuna kitu kama 3 years kama tumii dawa yote. Although kitu inakujanga mara moja, unapata saa nyingine ako tu mzuri, unasema kama kitu sana sana kama kuna baridi ama kuna kelele. Hatuwezi gombana kwa hii nyumba, hatuwezi. Hii atagonjeka. Ama unaona kama mkasema ameanza kupiga kichwa hivi. Hatuwezi gombana kwa hii nyumba. Ama kuna maybe kuna maandamano, kuna tear gas, mpaka hiyo kitu imshike. Inamkujanga mpaka anazirai, mpaka ananyamaza kabisa. Akishakojoa hiyo kitu inakuja inaisha.
In 2020, his wife Rose Andati became pregnant again, but 2 months before her due date, she went into labor and had to undergo a cesarean section. Tragically, their newborn died just a week after delivery.
Sikuchoka. Nilisema tu maybe hiyo haikuwa yangu. Kwangu baby Mungu atampea. Tukakuja kwa nyumba, although mamaka alikuwa na uchungu sana. Kwa sababu ya CS na kitu amefanyia CS pia jarudi naye kwa nyumba. Although nilikuwa namtia nguvu, nikamwambia maybe hiyo haikuwa wangu. Mungu atatupea wetu.
In 2022, Rose became pregnant once more. They were thrilled to learn they were expecting twins. However, their happiness was short-lived.
Kufika tu hivi, walizaa mtoto mmoja normal. But alizaa kama ameshakufa. Mwingine kwa sababu walikuwa twins, mwingine akapelekwa CS, venye alipelekwa CS, walimaliza kufanya tu CS hivi, mtoto akakufa.
2 years later, when Rose was 8 months into her fourth pregnancy, she experienced excruciating stomach pain. She was rushed to the hospital, but once again, complications arose.
Kufika huko alijisaidia mzuri, but kujisaidia walisema ati mtoto amejisaidia kama mtoto ameshakufa already. Hiyo kitu ilinisumbua kabisa. Ilinisumbua, nikajiuliza kwa nini hii kitu inanifanyikia kila time, kwa nini ni mimi?
Kelvin and his wife did not lose hope. They decided to try again. On the 5th of October 2025, Rhoda underwent another cesarean section, but tragically, the baby did not survive.
Kufika hapo, huyu daktari akaniambia enda kuja newborn babies, nikapanda hapo first floor Kenyatta. Akakaa na mimi chini, tukaongea, akanielezea venye ilikuwa, akasema ati mtoto tulijaribu, mtoto alizaliwa tu akiwa, alitolewa akiwa sawa, but although breathing system ilikuwa chini, heartbeat yake haikuwa sawa. Tulijaribu kung'ang'ana, tukang'ang'ana, tukang'ang'ana, but bahati mbaya after 2 hours mtoto alikuja akapass.
Kelvin stares at the clothes they had bought for their much anticipated children, who have since succumbed just moments after birth.
Nimepitia kwa hii life. Mimi tangu nioe kuna kitu mazuri nimeona.
According to medical reports, Rose has been experiencing preeclampsia during her pregnancy, a serious complication characterized by high blood pressure, most commonly after 20 weeks of gestation. Although Rose and Kelvin long for the warmth, touch, and the gentle embrace of another child, they have made peace with the fact that they may not have another.
Anasema siwezi risk life yake ati tunatafuta mtoto ili akufe tu ili tulikuwa na mtoto. Nilisema hiyo.
They now live by faith, Hoping that their situation may improve when they visit a doctor in a month. The doctor will examine their blood groups and explore any medical factors that could be causing the repeated infant deaths. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.